Naomba na wewe uridhie iwe hivyo inshallah.
قد فاز من صلى على الحبيب محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hata kama tunatoka mbali kama anapotoka Sheikh Mziwanda. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yufhimuna bi nuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Amma ba'd. Sheikh wetu wa wilaya hii kakaangu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, mzee wetu mzee Ibrahim, nimekuona Sheikh Mbaru, mashehe wote wa kata mliokuwepo hapa, viongozi wa serikali wote wakiwemo mashehe wa mitaa waliosimamishiwa, diwani wetu na viongozi wote wa JUVUKIBA na JUWAKITA, maimamu, maustadhi, madarueshi wenzangu na nyote, niwaamkie kwanza kwa maamkizi mema, maamkizi yenye amani na baraka tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya hayo, kuanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume na kutambua uwepo wenu na kuenzi na kuthamini nafasi zenu, niseme tu kwamba hakika ya maneno ni yale tuliyosikia kutoka kwa Sheikh Mziwanda. Tuyashike yale tukaishi nayo. Maneno yale yatatufikishia katika mabadiliko yanayotakiwa tuyafikie. Kikubwa ni mtu kubadilika baada ya kuaswa na baada ya kukumbushwa na baada ya kukanywa, ndio kikubwa. Hata Qur'ani inaonyesha hivyo. Haihitaji mtu asome Qur'ani nyingi au asomewe Qur'ani nyingi. Faqra ma tayassar, soma kilichokuwa chepesi, chochote soma kidogo Qur'ani, lakini kuizingatia na kuitumia ndio inataka iwe sana. Angalia Sheikh Mziwanda anajua mambo hayo. Faqra ma tayassara, hiyo mina ya baadhi, soma kilichokuwa chepesi katika sehemu ya Qur'ani kidogo, lakini katika mazingatio inataja Qur'ani yote. Afala yatadabbaruna alqur'ana, mbona imekwisha kwa alif na lam. Am ala qulubin aqfaluha, hiyo rasti, lakini ilivyoanza kama bayani, na hiyo ni katika mipango ya wasomaji. Unaanza na jino hilo, wakati mwingine ukitaka kusoma rasti usianze kushambulia afala yata kidogo kidogo watajua. Sasa ninachotaka kusema, Qur'ani isomwe kidogo, lakini izingatiwe na maneno kadhalika. Mtu aseme kidogo, lakini akajipime katika kuyatumia mno. Tusemeni inshallah.
Itakuwa tumebadilika sana. Leo tumebadilisha, tunasema sana, wasemaji 200, tukiondoka pale yote tunawaachia waliosema. Na hakikisha ukitoka hapa na uenda sio ukitoka hapa hivi, tuulizane hapa hivi, Sheikh Mziwanda katamka aya ngapi hapa? Mbona mnatazama chini sasa? Hadithi ngapi? Ni dalili kwamba tushamwachia mwenyewe maneno yake. Tubadilike, na kubadilika kunawezekana. Na lengo kubwa la Uislamu huu ni kumbadilisha mtu min halin ila halin, kutoka hali fulani kwenda katika hali nyingine, tena kwa ngazi zote. Ikiwa mbaya kwenda katika hali nzuri, ikiwa nzuri kwenda nzuri zaidi, ikiwa nzuri zaidi kwenda nzuri zaidi mno. Kila siku upande. Ndio kazi ya Qur'an.